Agizo langu kwamba watoto wa kike wasichezewe, mimba za utotoni nazikemea. Watu walikuwa wanafikiri nafanya utani, lakini niko serious kwa sababu nimefika kwenye shule ya sekondari Mashewa nikakuta kuna walimu watatu wanatuhumiwa kuwa na mahusiano na watoto. Nikawachukua, nikamwagiza OCD mkuu wa polisi wa wilaya aweze kuwachukua walete hapa Korogwe ili waweze kufanyiwa mahojiano ni kwa nini wanatuhumiwa kujihusisha kwenye mahusiano na wanafunzi, kwa sababu tuhuma kama hizo baadaye ndio tunasikia kwamba tumepoteza watoto kwa sababu watoto wetu wanakuwa na mimba, sasa wanaondoka mashuleni. Kwa hiyo hizi tuhuma naanza kuzifanyia kazi. Nimewaasa madereva bodaboda juzi nilipoenda kufunga mafunzo ya mgambo Bungu, waachane kabisa na habari za watoto wa shule, kwa sababu mimi nikisikia hata mtu anatuhumiwa ninamchukua namweka ndani, anaendelea na mahojiano. Ikiwa kama binti msichana ambaye nimesoma na leo ni mkuu wa wilaya, ninatamani kila binti, kila kijana wa Kitanzania aweze kutimiza ndoto zake. Ninawaomba wadau wote wa maendeleo ndani na nje ya Korogwe, Watanzania wenzetu, mtuunge mkono ili kuhakikisha watoto wa Korogwe wanatimiza ndoto zao. Natamani kuona kila mtoto wa Korogwe anasoma, anafikia malengo yake. Leo tunaanza hii kampeni ili mtoto mdogo anayetoka primary, shule ya msingi, aweze kwenda sekondari.